Nimekuwa napata request kutoka kwa watu wengi wakiniambia kuwa hawana mtaji au mtaji wao ni mdogo, lakini wanataka kuanzisha biashara, hawajui wafanye nini. Now there's a saying ambao unasema, if you cannot make money without money, do not expect to make money with money. Kama huwezi kutengeneza pesa bila pesa, usitegemee kuwa utaweza kutengeneza pesa na pesa. So this should be your mindset. Ukitaka kuingia katika ujasiriamali, wewe kazi yako kubwa ni kuproduce, ni kuzalisha. Okay, that is your main function. Na mwanzo unaanza na zero, unazalisha moja. Ikisha unachukua moja, unazalisha mbili, unachukua mbili, unazalisha nne, unachukua nne, unazalisha nane. That is the whole game of entrepreneurship. Mchezo mzima wa ujasiriamali au biashara ndio hivyo, jinsi ya kuzalisha bila ya kuwa na pesa. And this is a very common thing. Ukiwauliza watu una mpango gani na maisha yako? Ah, mimi nataka kuwa mfanyabiashara. Kwa nini hufanya biashara? Ah, sina mtaji. So nani kakwambia kuwa unahitaji mtaji kuanzisha biashara? And that is the mindset ambayo watu wengi wanayo. Now the problem ya hii mindset inatokana na definition ya biashara ambayo tumezoea kuwa nayo sisi. Okay, na definition ambayo tumezoea ni kuwa biashara ni exchange ya bidhaa na pesa. Kwa hiyo una bidhaa, unaenda sokoni, unauza, unapata pesa, that is business. Now that is trade, that is not business. Hayo ni mauzo, sio biashara. Na biashara is solving problem katika soko kwa watu ambao wanahitaji problem yao kutatuliwa. Kwa hivyo kuna kundi la watu wenye matatizo, wewe unaenda katika lile kundi, ikisha unatatua matatizo yao, ikisha baada ya kufanya hivyo wao wanakuwa wanakulipa pesa. So if you can solve problems, that means you can make money. Na huhitaji pesa kuweza kusolve problem. So ukishakuwa na mentality ya namna hiyo, it does not matter, haijalishi kama unazo pesa au huna, you can make money. Ukija kufuatilia wafanyabiashara wakubwa ambao sasa hivi ni mabilionea, wengi wao wameanza bila ya kuwa na mtaji. Ukisikiliza story ya Microsoft, yeye na mwenzake Paul Allen walikuwa wana code, they were coders, na walikuwa wanatumia kompyuta ya library ya shule, chuo chao kuweza kujifunza programming. And mtaji walioanza nao ni shilingi ngapi? Zero. Lakini Bill Gates akaja kuwa mtu tajiri mkubwa duniani. Mark Zuckerberg wa Facebook kaanzisha Facebook akiwa katika dorm yake chuoni, yeye na marafiki zake watatu, na walikuwa na code, wakaanzisha website inaitwa Face Smash. Baadaye wakaibadilisha walikuwa wanachukua picha za wanawake, ikisha wanakompea mwanamke gani mzuri kuliko mwenzake, na wanafunzi walikuwa wanapiga kura. Wakapata challenge, kesi ikawa kesi kubwa, ndo wakapata idea ya kuanzisha Facebook ambayo watu watakuwa na share picha zao wao wenyewe. Okay? Alianza na shilingi ngapi? Zero. 3 years, miaka mitatu Facebook walikuwa haingizi pesa. Wameanza kuingiza pesa baada ya mwaka wa tatu. But wameanza na ngapi? Zero. Okay? Na and so on and so forth. Ukiangalia Bakhresa the same. Bakhresa alikuwa fundi viatu, kaanza na mtaji mdogo sana. Mimi nilivyoanza biashara yangu nilianza kutumia shilingi 500, naenda katika internet cafe kujifunza jinsi ya kutengeneza website zenye kunasa wateja. Baada ya kujifunza, nilikuwa natumia skills zangu kuuza ile service kwa watu wenye matatizo wanaohitaji website. Okay, that is how I got my first pesa yangu ya mwanzo, ndo nimepata kununua kompyuta. Na nakumbuka nimenunua desktop moja mbovu mbovu, used second hand, lakini imenisogeza mbele. Baadaye nikawa natengeneza website nyingine, nikaweza kununua laptop. Baadaye nikatengeneza pesa nyingine, nikaweza kununua laptop nzuri zaidi, and so on and so forth, mpaka nimefikia hapa nilipofikia. So sitaki kusikia mtu ananiambia kuwa mimi sina pesa ya kuanzisha biashara. You do not need money. Okay? You do not need money. Kuna njia mbili za kuingiza pesa. Now tukiangalia formula aliyotumia Facebook, Mark Zuckerberg, yeye alikuwa hana hata shilingi. Yeye ndio shareholder mkubwa katika Facebook.
Hana hata shilingi, lakini yeye ndo alikuwa ni lead developer, developer mkubwa. Yeye ndo alikuwa na code sana kuliko wenzake, na idea yeye ndo alioanzisha. Akatafuta partners, akamwambia, nani anataka kuwa partner wangu, nitakupa 30%, wewe nitakupa ngapi? Na akamwambia mwingine, ukiwekeza dola 10,000 katika server ya kurusha website hewani nitakupa 30%. Nimesahau jina lake yule anaitwa nani, lakini mwenzake mwingine alikuwa anaitwa Dustin na yule anaitwa somebody Saverin ambaye aliwekeza pesa. Kwa hivyo yeye alikuwa hana pesa, lakini ameuza share kwa ajili ya cost ya kurun ile biashara, and kipindi hicho hawajui hata wataingiza pesa vipi. As an entrepreneur, kama mjasiriamali, unatakiwa kuwa na vision ya kuona kuna problem gani katika soko. What problem is there in the marketplace? So the question is, what problem can you solve in the marketplace? So sitaki kusikia mtu anasema, okay, mimi nataka kufanya biashara lakini sina mtaji. You do not kuhitaji mtaji kuanza. Na ukimsikia mtu anasema sina mtaji, nikimuuliza mtaji unahitaji mtaji wa shilingi ngapi, mtu ataniambia anahitaji milioni 2 kwa mfano. Mtu yoyote anayesema hivyo, that means anataka kuanza stage ambayo hana uwezo nao. Kama huna uwezo wa milioni 2, anza na stage uliokuwa unaweza kuanza. Kama unaweza ukaanza na 10,000, anza na 10,000. Mimi nimeanza na shilingi 500 kwenda internet cafe kujifunza jinsi ya kutengeneza website. Baada ya kufanya hivyo kila siku natumia shilingi 500 kwa siku. That was my budget. Na ndani ya mwezi mmoja nilikuwa najua kutengeneza website in one month, because kila siku nilikuwa na spend time kujifunza. Then second month naendelea kujifunza huku natafuta client. So the question is, kuna problem gani katika soko ambayo unahisi utaweza kusolve au unataka kusolve? Ukishajua hilo, then anza na hatua ndogo kabisa, because hakuna kitu muhimu kama humility, unyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu. Anza na hatua ndogo, kwa sababu ukianza na hatua ya chini utapata kujifunza mengi bila ya kupoteza pesa na utajenga experience kwa kiasi kikubwa sana. So that is my message for you today. So that is one formula. Formula nyingine, najua swali ambalo pengine unaweza ukaraise ukasema, lakini kuna biashara nyingine kweli zinahitaji mtaji mkubwa, nataka kufungua kiwanda, what do I do? So kama unataka kufungua kiwanda na huna experience ya kiwanda, the best thing to do ni kutafuta kazi katika kiwanda, kuelewa mechanics ya kurun kiwanda. The problem is watu wengi wanapenda kuanza hatua ya juu. This is the same thing ambacho nataka kuambia. Anza kuomba kazi katika kiwanda, kuelewa kiwanda kinafanya kazi vipi au viwanda vinafanya kazi vipi, unairun vipi. Omba kazi Coca-Cola, jua yani mechanics yote ya kiwanda. Omba kiwanda chochote, kiwanda cha nguo, kiwanda cha kitambaa, kiwanda cha nyuzi, angalia mechanics yake iko vipi, kiwanda cha soda, kiwanda cha kinywaji, ili na wewe ukitaka kuanzisha kitu you know what you are doing. Ikisha soma, study, then ukishapata experience, then kupata pesa inakuwa sio shida. You can pitch that idea kwa watu wengine. I can tell you, wapo watu wenye pesa wanatamani pesa zao zizalishe pesa, lakini hawana muda wa kufanya biashara nyingine. Na wao ukiwa approach watu kama hao ukawaambia, sikiliza, mimi nimefanya kazi kwenye kiwanda for 7 years, najua ndani nje namna ya kurun kiwanda cha soda. I know inahitajika budget ya shilingi ngapi, najua soko lake liko vipi, najua wanahitajika wafanyakazi wangapi, na najua income ambayo tunaweza kuingiza kupitia kiwanda hichi. Okay? So ukiinvest 100% ya pesa, mimi nitairun business, nitaajiri watu, nitafanya kila kitu, but tutashare 50-50. This type of deal is very common, na in fact leo nilikuwa na mconsult mmoja mwanafunzi wangu na ameshafanya deal kama hizi tatu, and he received a lot of money katika kufanya hilo. Okay? So money is never a problem. This is my message kwako. Pesa huwa sio tatizo. Tatizo ni kuiendesha ile biashara. Na mara nyingi watu wanajidanganya kuwa pesa ni tatizo kwa sababu hawataki ku face reality kuwa tatizo ni kuiendesha ile biashara. Tatizo ni kufanya mauzo, tatizo ni kupata wateja, tatizo ni kusimamia wafanyakazi. That is where the problem is. Ukiweza kufocus huko, basi pesa is never an issue. Na kama upo hapa na huja subscribe katika channel yetu, na kushauri subscribe na bofya kengele. Huwa narusha video mara kwa mara. Jen Mbuma anasema kuna wateja wanapenda kukopa, Huwa tunawapa lugha gani ya kuridhisha? Mteja anakopa kwa sababu umejiposition kumruhusu akukope. Sijui kama wewe ushai kuenda supermarket ikisha ukakopa. Why hata haikujii ndani ya kichwa chako kuwa nikiingia supermarket nikope, kwa sababu positioning ya biashara ya supermarket huwa haiwezekani kukopa. So na mara nyingi biashara za kukopa, biashara za kutembeza, ndo mtu anadai mkopo. Vipi unakopesha? Kwa hiyo umebeba mzigo, umeenda ndani ya nyumba ya mtu, ikisha ukamwambia nauza nguo au nauza kitu fulani, basi yule mtu ndio anataka kukukopa. That is the problem because of positioning ya biashara yako. Lakini kama umejiposition let's say online na umetoa ofa ya nguo na ile ofa inaisha siku 3 na hiyo ofa ni kwa watu 5 peke yake, hakuna mtu atafikiria kukukopa. So positioning yako ndio inasababisha watu watake kukukopa. Pili, kitu ambacho kinawafanya watu watake kukukopa kwa sababu wanajua wanaweza kupata bidhaa nzuri kuliko yako sehemu nyingine, au wanaweza kupata bidhaa hiyo hiyo kwa bei rahisi sehemu nyingine. The only way ambayo itawafanya wao wanunue kwako ni kuwa utawakopesha kwa kulipa kidogo kidogo, kwa sababu huyo mtu mwingine hayupo tayari kuwakopesha. So ili usiwe katika situation ya kukopesha, kwanza swala la kujiuliza, is your product unique? Je, product yako ni tofauti na wengine? Pili, how special is your product? Je, product yako ni nzuri kuliko ya wengine? If not, then it's a problem. Nipo kwenye biashara ya miamala ya simu, napataje wateja wengi? Now the problem with that business ni kuwa huwezi ukajitofautisha na wengine wenye kufanya hivyo. There's no way unaweza ukajitofautisha. Ukitaka ufanikiwe katika biashara hiyo ni kuwepo katika eneo ambalo lina watu wengi. That's all. Kwa sababu mtu akipita sehemu kuna Tigo Pesa, M-Pesa, watu hawajali sana uzuri wa kituo chako au vipi. Sana sana watajali mambo mawili. Je, unazo hizo huduma? Pili, kwa watu wenye kutoa pesa nyingi, je, unazo hizo pesa za kutosha za kutoa hizo huduma? Location, location, location. Okay, location ndio solution yako. Dokta, nataka kujua faida ya kufungua kampuni ili kuimarisha biashara. Okay, anza kutest biashara yako kwanza sokoni kabla huja register kampuni. So nenda katika soko, identify kundi ambalo unataka kulilenga, elewa nani ni mlengwa wako, anza kuaddress matatizo yao, anza kusolve matatizo yao. Kama unaona wanafaidika na huduma yako na ukaanza kuingiza pesa, then ufikirie kufungua biashara, ufungue kampuni. Usipoteze pesa zako kabla hujatest biashara yako. Je, kuna umuhimu wa kuweka bei ya bidhaa kwenye matangazo? Mbali na kuweka bei, mimi hata sikushauri utangaze bidhaa. We do not recommend wewe kutangaza bidhaa. Of course there are some exceptions katika biashara nyingine, lakini unatakiwa kutangaza utatuzi wa matatizo ya mteja wako. Ikisha unamkaribisha ndani ya jukwaa lako, una address matatizo yake na suluhisho ya matatizo yake, ikisha ndo unatangaza bidhaa. So let me show you hapa. Acha nikuonyeshe hapa mara moja. So unabandika tangazo. So ili hapa ni tangazo. This is your ad. Katika tangazo kunakuwa na walengwa. So tuseme ni mwanamke. Tuseme huyu hapa ndo mwanamke, ni mwanamke unamlenga, mwanamke mnene anayetaka kupunguza uzito, mwanamke ambaye ni mfanyakazi wa ofisini anataka kupunguza uzito. So matatizo yake ni unene, anahangaika na unene na hana muda. Ikisha of course ni mfanyakazi, kwa sababu ni mfanyakazi, kwa hivyo ni msomi. So katika tangazo una address haya matatizo. Okay, una address haya matatizo katika tangazo lako. Kwa hivyo kichwa cha habari inaweza ikawa jinsi ya kupunguza kilo 10 ndani ya wiki 2 bila ya kufanya mazoezi. Okay, ikisha unaandika tangazo lako. Wanawake wengi wa Dar es Salaam wamekuwa wakihangaika sana kupunguza uzito, na hii inatokana na masaa mengi ya kufanya kazi bla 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 bla. Kama wewe ni mmoja wao wa hawa wanawake na umekuwa ukihangaika muda mrefu kupunguza uzito, basi nina habari nzuri sana. Ninaandaa darasa la bure la namna ya kupunguza hadi kilo 10 ndani ya wiki 2 bila ya kufanya mazoezi. Kwa hivyo kujiunga katika hili darasa na kukaribisha katika group la WhatsApp. Kwa hivyo unamtoa katika tangazo, unampeleka katika ndio WhatsApp, logo ya WhatsApp, unampeleka WhatsApp. Okay? Na ndani ya hili group unatoa value na unamwelimisha, you give value. Ikisha Baada ya kutoa value pengine kwa wiki nzima, hapo ndo unafanya mauzo. This is how you make money. Sijui umenielewa? So tangazo, jukwaa, mauzo. Tangazo, jukwaa, mauzo. Formula tunaita you generate traffic, you build an audience, you make sale. TAS, traffic, audience, sale. Okay? Au you generate traffic, you create traffic, au nini lugha nyingine inatumika, the 3 C's of marketing. Okay? So you create, okay, you create traffic, inaitwa 3 C's of marketing, eh? Unalipia matangazo kupata traffic. You capture leads, unakusanya watu katika jukwaa lako, leads, okay? Then you convert, unawageuza hawa leads, conversion, hii inaitwa convert, you convert these leads into sales. Kwa hivyo traffic, leads, sales, hiyo ndo formula, au traffic, audience, sales. Okay? I hope nitakuwa nimejibu swali lako. Changamoto nikipata wateja wanaishia kuuliza bei tu, sijui nakosea wapi. Okay, hakuna ubaya mteja kuuliza bei. Hata wewe ukienda dukani unauliza bei, that is not the problem. Una bidhaa yako hii hapa, tuseme hii hapa ndo bidhaa yako unataka kuuza. Okay? Now, bidhaa nzuri inaonekana inapendeza. Okay, ina manakshi nakshi hapa, michoro michoro. It's a good product. Mteja wako ameiona hii product, yupo imemvutia kiasi fulani, then anauliza bei, ukamtajia bei, ikisha akapotea. Na kitu gani kinamsababisha yeye kufanya hivyo? Ni kwa sababu ya vitu viwili. Kuna price ambayo ndo bei, hilo ndo jambo la kwanza. Then jambo la pili kuna value, hiyo ndo thamani. Now hivi vitu japokuwa mara nyingine tunafikiria ni kitu kimoja, lakini it is not the same. If price yake tuseme hii umemwambia unauza shilingi 10,000 tu mfano, kuuliza hii shilingi ngapi, ukamwambia inauzwa 10,000, lakini yule mteja akaona mbona anauza bei ya juu? That means yeye ndani ya kichwa chake anaona thamani ya hichi kitu ni ndogo kuliko bei uliotaja. Kwa hivyo yeye ndani ya kichwa chake anaona thamani yake hii ni shilingi 5,000, nikilipia 10,000 imekula kwangu. Na ndio maana watu wengi wanakimbilia kushusha bei, which is a very big mistake. Badala ya kudiscuss, badala ya kuzungumza na mteja kuhusiana na value ya ile product ili aone thamani yake ni kubwa kuliko hii bei. This is where the mistake comes. Now value, kuna value aina mbili. Kuna kitu tunaita real value, thamani ya kweli, real value, na kuna kitu chengine kinaitwa perceived value. Ni value ambayo mteja wako anafikiria ndo value yake. Ni value ambayo mteja anaona. Hii ndo formula nataka nikupe. Real value au jina jingine inaitwa intrinsic value. Ni value, kwa mfano kitabu kinauzwa shilingi 10,000, lakini intrinsic value ni bei ya makaratasi na wino. Hiyo ndo value yake. Okay, lakini yule mtu hanunui karatasi na wino, ananunua information iliyokuwemo ndani ya kile kitabu. So intrinsic value plus intrinsic value, ile value ya ndani, intrinsic value plus perceived value is equals to real value. Value iliyokuwepo ndani ya ile product. Na unauza laptop tuseme inauzwa $1,000. Apple wanauza laptop yao $1,000. Kuna thamani ya ukweli ya vile vitu, kuna plastic, kuna kioo, kuna silicon, kuna sijui motherboard, kuna nini, vile vitu ambavyo vinajumuisha kutengeneza ile laptop. Ile ndo intrinsic value. But then kuna value ambayo mteja anaiona kuwa nikinunua mimi Apple computer nitaonekana mimi ni mtu wa hadhi fulani. That is perceived value. That is the real value. Okay? So hapa wewe umefeli katika kujenga perceived value katika mteja wako. Yeye ana perception mbaya na product yako. That means ukifeli zaidi katika branding, perceived value yako inakuwa chini. So what you need to do ni kucommunicate value ya ile product, kujiposition vizuri katika soko. Okay? Na kwa mfano mimi nazungumza na wewe, natoa this knowledge kwako.
Kila nikifanya hivi mara kwa mara, perceived value yangu kwako inaongezeka. Utanithamini zaidi. Kwa hivyo nikiwa mimi na program, wanafunzi wangu kupata wanalipa 1.2 million kwa mfano, na wengi wanaolipa hawaulizi kwa sababu wanajua value wanayopata. They know the value they are getting. Why? Kwa sababu washajenga perception ya ile value, kwa sababu mimi na communicate nao mara kwa mara na najaribu kuwasaidia kutatua matatizo kabla ya kupromote bidhaa au huduma ambayo nataka kuwapa. Mbinu gani inatumika ili kuchagua biashara ya kufanya? Mbinu nzuri ya kupata business idea nzuri ni kuuliza watu maswali. Kuna maswali matano ya kuuliza. Okay? There are 5 questions. Swali la kwanza, what is your consistent problem uliokuwa nayo? Una tatizo gani ambalo linakusumbua sana, au tatizo gani limekusumbua sana kipindi hichi cha karibuni? Swali jingine ambalo unaweza ukamuuliza, umejaribu mbinu gani kutatua hili tatizo? Kwa mfano mtu anakuambia, mimi tatizo linalosumbua bwana, kupunguza uzito siku nyingi. Ikisha unamuuliza umejaribu mbinu gani ya kutatua hili tatizo? Akakwambia, nishajaribu diet, nishajaribu mazoezi, nishajaribu, ushanifahamu. Akikwambia diet, okay, diet gani umejaribu? Nimejaribu diet sijui ya kula mboga mboga, sijui na nini. Mazoezi, mazoezi gani? Nilikuwa nakimbia sana yani, lakini wapi? Wapi? Kila siku nilikuwa nakimbia nusu saa, lakini sipungui uzito. Then swali la tatu unamuuliza, what happens if you do not solve this problem? Kitu gani kitatokea kama hujatatua hili tatizo? Kama tatizo ni sugu, utaona hata uso wake unabadilika. Anaanza yani kujisikia vibaya. Mtu anaweza kusema, da, kama ili sijatatua hili tatizo, tatizo langu la moyo litajirudia tena. Maana nilienda hospitali, daktari akanambia nipunguze uzito, and I have to do something about it. It is a very serious issue. Then unamuuliza, what is your dream solution? Ingekuwa kuna uwezo wa kupata hii solution kwa njia nzuri kabisa, basi ungependa solution iwe vipi? Anaweza kuambia natamani kungekuwa na kidonge na meza napunguza uzito. Unamuuliza swali la mwisho ambalo litakupa idea kwa ufanye hiyo biashara usifanye. Kama ningeweza kukupatia hiyo solution, je, utakuwa tayari kununua hicho kidonge na utakuwa tayari kununua kwa shilingi ngapi? How much money are you willing to pay for? Kwambia kama utaweza kuja na kidonge cha namna hiyo na nikaweza kumeza, ikisha ndani ya wiki mbili nikaanza kuona mabadiliko makubwa katika uzito wangu, nipo tayari kununua hata 100,000. Hapo ukishasikia hivyo unajua hapo kuna business idea nzuri. Fanya practice, uliza watu maswali haya matano and I'm telling you utaanza kupata idea za kufa mtu. Je, kuna muda maalum wa kufanya matangazo? Ukirusha tangazo Facebook au Instagram, Facebook na Instagram watalirusha hilo tangazo katika muda mwafaka kwa kila mtu ambaye ni mlengwa wako. Kwa hivyo wewe you don't have to worry about time gani ya kurusha tangazo. Wewe rusha tangazo, kisha Facebook na Instagram wao watalishughulikia. Edith Maganga, nilitengeneza traffic nikatengeneza na audio kwa ajili ya audience. Sijapata sales za kuridhisha, yawezekana kuna mahali nimekosea au nina haraka ya kupata. Formula ya kufanikiwa: umerun tangazo, ukajenga jukwaa, ukapata watu wawili wamenunua. That is a huge success. Hayo ni mafanikio makubwa sana. You're getting my point? Tatizo sisi hatufanikiwi kwa sababu tunaangalia wapi hatujafanikiwa badala ya kuangalia wapi tumefanikiwa. And that is where the problem is. Au wewe ulikuwa na mategemeo utaingiza milioni 1 na ukaingiza 100,000. That is where the problem is. What you need to do, kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kuangalia, nimerun tangazo, nimepata tuseme watu 100 wameingia ndani ya jukwaa, wamenunua watu wawili. Kuna vitu viwili hapa vya kufanya. Jambo la kwanza, hao watu wawili kwa nini wamenunua na wengine hawajanunua? This is the question that you need to ask. So wale walionunua ni kuwauliza kitu gani kimewahamasisha kununua, why did you buy? Manake sio kila mtu ananunua, lakini nyinyi na hamu ya kujua why did you buy. Ikisha wasome, ikisha angalia, mimi nilikuwa na tatizo 1 2 3 4, ndio maana nimenunua hii product. Na mwingine utaanza kuona sifa zao zinafanana. Na wale waliokuwa hawajanunua unawauliza, watumie ujumbe, nimetoa offer, why hujanunua? I just want to know. I don't care kama utanunua au hununui. Why hujanunua? Okay? Sasa ile feedback ndio unayotaka. Ile feedback itakufanya campaign inayofuata. Sasa this is how it works. Unarusha campaign ya matangazo, Unapata matokeo. Matokeo ni matokeo, hakuna matokeo mazuri au mabaya. Matokeo ni matokeo. Yale matokeo, ile feedback unayopata unaitumia kutengeneza kampeni nzuri zaidi, unapata matokeo mazuri zaidi. Ikisha unachukua feedback, unairusha tena kampeni nyingine, upate matokeo mazuri zaidi, mpaka inafika wakati matangazo yako yanakuwa mazuri, ofa zako zinakuwa nzuri, utapata majibu katika soko. Always angalia soko lina respond vipi na uliza soko lako. Okay? I hope that is clear. Guys, wacha tuishie hapo. I hope mmeenjoy live ya leo.